Serikali inapambana katika kuhakikisha vifo vya wanawake wajawazito vinapungua, lakini kwa vituo vingi vya afya kupewa hadhi bila kuwa na huduma ya upasuaji kuna athiri dhana nzima kusaidia wakina mama.
Mradi huu utatekelezwa katika wilaya za Geita na Nyang'hwale na unatarajia kunufaisha wanawake walio katika umri wa kuzaa wasiopungua 186,629. Pia watoto wenye umri chini ya miaka 5 wapatao 220,861 na watu wazima wapatao kwa ujumla wao 445,342.
Vituo vya afya vilivyopo 489 vinavyotoa huduma ya upasuaji ni 113. Hii ni kinyume kwa mujibu wa sera ya afya, na ametoa miezi 6 kuhakikisha vituo vinavyotoa huduma ya upasuaji vinafanya kazi na vile ambavyo havijawekwa huduma hiyo iwepo mara moja.
Ambapo mkurugenzi wake, katibu tawala wake na mkuu wake wa wilaya na mganga mkuu wa wilaya watashindwa kutekeleza agizo hili, hatua kali za kiutumishi zitachukuliwa dhidi yao. Tutawawajibisha, hatutolaza damu.
Mradi unafadhiliwa na serikali ya Canada kwa gharama ya dola za Canada milioni 800.3, ambapo uko chini ya shirika la Amref Health Africa na utatekelezwa katika wilaya ya Geita na Nyang'hwale.
Malengo makubwa ya mradi huu ni kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, hasa mama mjamzito na watoto wachanga chini ya miaka 5, na pia kuunganisha na huduma ya maji safi na lishe kwa ajili ya walengwa hawa. Na lengo lingine ni kuboresha matumizi, maana huduma zinaweza zikawepo pale, lakini kuboresha matumizi ya huduma hizo, na pia kuchochea katika uwajibikaji kwa ujumla wake katika ngazi zote za serikali.
Majengo ya upasuaji yatajengwa na kukarabatiwa kwa vituo vya afya vya Chikobe, Kashishi, Karumwa na Nyang'hwale.
Vile vile ukarabati wa zahanati ya Nkome, Nyamalimbe, Nyarugusu, Rwamgasa, Bukwimba, Busolwa, Kakora na Nyugwa zitakarabatiwa ili ziwe na mazingira bora ya kutoa hizi huduma za uzazi na kupunguza vifo.
As we all know, AMREF and its partners know the importance of delivering results while also ensuring long-term sustainability.
Wakazi wa Chikobe nao wameshukuru kusogezewa huduma na kutaka watumishi idara ya afya kuongezwa.
Naomba serikali iongezee watu wa huduma. Watu wa huduma hapa ni wachache, hospitali ni kubwa, hususan eneo ni kubwa, wagonjwa ni wengi.